Bwana, hata kuwepo hata milele ni yeye. Yeye ni niko ambaye niko. Yeye ni mwanzo na mwisho, hakuna mwingine. Yesu. Oh, oh, oh. Yes. Hallelujah. Hey, hey. Oh. Oh, anaweza Yesu. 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 Anaweza. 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 Hakuna wa kufanana. Anaweza. Anaweza. Anaweza.
Eh, anaweza.
Anaweza. Hakuna wa kufanana. Hey, Jesus Christ.
Anaweza.
Hey, Jesus Christ.
Hai.
Hey, Jesus Christ.
Hai. Hai.
Hey, Jesus Christ.
Hai.
Hey, leta, ta, leta, ta, leta, hey, leta, hey, Yesu juu, hey, Yesu juu, hey, Yesu juu, hey, Yesu juu, hey, Jesus Christ, hey, Jesus Christ, hey, Jesus Christ, woo, Jesus Christ, hallelujah, yes, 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 woo, woo, yes.
Hai, hai. Hai. Hai, hai.
Unastahili kupewa sifa, unastahili ewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili Bwana mabwana, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili wewe, hakuna kama wewe, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili wewe, ni nani kama wewe? Unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe. Haleluya! Mungu wetu anastahili sifa. Haleluya! Yesu unastahili wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Mfalme. Uko peke yako Bwana, unatawala milele, unamiliki wewe Mfalme. Asante Yesu, maana unastahili Bwana, unastahili Mfalme, unastahili Bwana. Yesu ni wewe Mfalme. Yesu ni kila kitu kwetu Bwana. Yesu ni wewe jana, leo na milele. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme Bwana. Yesu, tunashuka chini Bwana, tunanyenyekea mbele zako ili wewe uinuliwe juu. Yesu, kuna Mungu kama wewe Bwana. Asante Yesu. Yesu.
Yote ni vyako. Utukufu na heshima yote ni vyako Shuka kutukomboa.
Yes, yes.
Wastahili. Tuimbe wote utukufu.
Utukufu na heshima
Yote ni vyako, ni vyako
yote vyako Bwana,
wastahili,
wastahili,
wastahili.
wastahili.
Sema tena utukufu,
Utukufu na
Unatosha. Unatosha kwetu Bwana.
Unatosha.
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 Wewe wastahili.
Wastahili.
Sijaona kama wewe Yesu unastahili.
Yes, yes.
Unastahili kwetu Bwana, ndio maana tuko mahali hapa.
Oh,
Wastahili, ndio maana tulitukuza jina lako Bwana.
yes, yes.
Mtakatifu. Peke yako Bwana ndio mtakatifu Yesu. Ndio maana tuko hapa kwa utakatifu wako. Mtakatifu Bwana. Wewe ni mtakatifu Yesu, ndio maana tuko hapa Bwana. Mtakatifu Yesu. Oh, mtakatifu, mtakatifu Bwana. Mtakatifu Yesu, mtakatifu peke yako Bwana. Wewe ni mtakatifu, ndio maana tuko hapa Bwana. Mtakatifu, ndio maana tukupazia sauti. Mtakatifu, ndio maana tupaza sauti zetu kwako. Mtakatifu Jehova, Mtakatifu Yesu, Mtakatifu Mfalme, Mtakatifu Yesu. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Orika mosala mosika.
Oh, hallelujah.
Sifai, sifai.
Rikake Riando Saba.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Orisekebo.
Randoko Tarabas.
Orisika.
Ribosika, rimama mama masi,
Sikebo. Hallelujah. Orisekarabosika. Risaya, Rikebo, Risika, Rimasaya.
Takatifu, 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 takatifu,
Hallelujah.
Wewe ni mtakatifu Bwana, hakuna mwingine kama wewe Yesu. Takatifu ni wewe, wastahili sifa na utukufu Bwana. Wewe ni mtakatifu, takatifu Jehova, takatifu Mungu mwenye nguvu na uweza. Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Umestahili sifa hizi, umestahili kutukuzwa Yesu, umestahili kuhimidiwa ee Mungu mwenye enzi. Wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu Jehova. Ndio sifa lako Bwana, ndio fadhili lako takatifu jemedari. Tunaungana na wenye uhai wanne na wazee 24 Bwana, tukisema wewe ni mtakatifu, hakuna mwingine kama wewe. Umestahili peke yako. Tuhudumie Bwana asubuhi ya leo. Mimi nipungue sana, lakini wewe uongezeke Bwana. Ongezeka katika kusanyiko lako jemedari. Ongezeka kutoka kike na kiume, ongezeka Yesu. Tuhudumie Bwana, tuhudumie jemedari, tuhudumie jemedari. Lakaboinemene mosa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo Haufananishwi na kitu.
Sika ribosi. Oh.
Oh, wewe ni Mungu mkausha bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Mama siko.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye haufananishwi Bwana, haufananishwi na
Mwenye nguvu haufanani na kitu kingine.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, haufananishwi Bwana, haufananishwi na
Wewe ni Mungu. Ribosa ribosi rimama masika haufanani na kitu kingine.
Yesu unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi.
Osaka rimasika ribosi
Hey! Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
ribosa rima sika ribosika
Haufananishi
ribosika
na kitu.
ribosika.
Wewe ni Mungu Bwana, haufananishwi. Yesu haufananishi. Rakakamo sabanto rikainama. Haufananishi, haufananishi Bwana. Rakokori maina mena masabo. Baba haufanani. Rakori mama zebo. Yawe haufanani. Yawe haufananishi. Randokora mama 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 mama. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe Bwana. Kitu kingine. Ramanoribo sakalaba. Inerikaba manikatenta la kori mama sori ande imonima. Ikora mama ine mene ketente kini mama saya. Ine saya bo ine mene keinama. Wewe ni Mungu. Haufananishi Bwana. Hakuna Mungu kama wewe jemedari. Ndio maana tunakushangilia Yesu. Tunakutukuza Mungu mkuu kwa makofi na vigelegele na nderemo, maana hakuna mwingine kama wewe Yesu. Umestahili peke yako, umestahili mwenye nguvu, umestahili sifa, enzi na adhama, umestahili erigibo rando ramaiseketera, katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Rakorama masiketera. Wakati umeketi hivyo hivyo, tafakari maneno haya. Umtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu Bwana, umtakatifu. Natamani utafakari utakatifu wa Mungu vile alivyo, alivyovaa vazi la utakatifu kwenye moyo wake. Vazi lake yeye ni mtakatifu, sifa yake yeye ni mtakatifu. Hajawahi kuwa na doa wala waa maishani mwake. Yeye ni mtakatifu siku zote. Umtakatifu Bwana, umtakatifu, Umtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu.
Mtakatifu Bwana, mtakatifu,
Rakaponi mai, tafakari utakatifu wa Bwana. Takatifu Bwana, rakamamashira riando kati, wewe mtakatifu Bwana, umtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu Bwana, umtakatifu. You are holy, Lord. You are holy, Lord. You are holy. You are holy, Lord. You are holy. You are holy, Lord. You are holy. Hey! You are holy, Lord. You are holy. Mbingu na nchi vyatangaza utakatifu wako na utukufu wako, wala hakuna mwingine aliye kama wewe, mfalme wa ajabu. Acha mioyo yetu ikuadhimishe na kutukuza, maana wewe ndiwe mtakatifu. Katikati ya miungu walio watakatifu hakuna Mungu kama wewe, jemedari wa majemedari. Moyo wangu wa kuadhimisha, moyo wangu wa kutukuza, moyo wangu unakuhimidi, e Bwana Mungu wa majeshi, maana hakika hakuna mwingine kama wewe. Tunainama na kuinuka mbele zako, maana wastahili sifa, maana wewe ndiye mtakatifu, hakuna mwingine kama wewe. Wastahili Yesu, wastahili Yawe, wastahili Erigibo, wastahili mwenye nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina la pitalo majina yote, tunasema asante Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Shangilie Bwana mahali ulipo kwa makofi na vigeregere. Asante Jehova. Yeye ni mtakatifu. Utakatifu ni vazi lake. Utakatifu ni sifa yake. Utakatifu ni hali yake ya ndani inayoanzia ndani zaidi, inaonekana nje. Utakatifu wake sio wa kuigiza. Utakatifu wake unaanzia kwenye damu. Utakatifu wake ni hali ambayo anaishi nayo kila siku na kila wakati. Hajawahi kuacha sifa ya kuwa mtakatifu. Vazi lake ni takatifu, maisha yake ni matakatifu, hali yake ni ya utakatifu, tabia yake ni takatifu. Vile anavyotazamwa na wanadamu, yeye ni mtakatifu. Hajawahi kuacha sifa ya utakatifu. Wengine watakosea, lakini yeye hatokosea. Hata ijapovaa mwili wa mwanadamu, lakini hatakosea. Miaka 3.5 alivaa mwili wa mwanadamu, lakini hajakosea. Sifa yake ni mtakatifu, vazi lake ni takatifu, hali yake ya ndani ni utakatifu. Yeye ni mtakatifu. Makerubi na maserafi wenye uhai wane na wazee 24 wanainama na kuinuka wakitupa taji zao mbele yake wakisema, wewe ni mtakatifu, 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 Mungu uishie. Mungu anatamani kuiona kwenye maisha ya watoto wake wanaoitwa kwa jina lake, hali ya utakatifu, vazi la utakatifu, tabia takatifu, mwenendo mtakatifu, kuishi utakatifu.
Maana baba ndivyo alivyo na wana wanapaswa kuwa kama baba yao walivyo. Leo Mungu ameweka moyoni mwangu tukitafakari kwa pamoja kwa muda huu tuliokuwa nao, nimeipa kichwa cha ujumbe kinachosema nguvu ya utakatifu kwa mtakatifu. Nguvu ya utakatifu kwa mtakatifu. Nguvu ni matokeo au ni matunda ya jambo fulani. Kwa hiyo tunapozungumzia nguvu, ile matunda ya utakatifu kwa huyo mtakatifu ni matokeo ya kuishi utakatifu kwa mtakatifu. Nini kinatokea baada ya mtu kuishi utakatifu? Maisha ambayo yanamtangaza Mungu kwa huyo mtu. Utakatifu ni hali ya uungu ndani ya mtakatifu, ndani ya mwanadamu. Kimewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Ndio maana kuna utofauti na nyumba ya ibada, nyumba ya Bwana na baa. Kanisani kumewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, na wanaoingia kwenye hiyo nyumba wanafananiana na hiyo nyumba iliyowekwa wakfu. Imetengwa maalumu kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya majukumu ya Mungu. Lakini mwanadamu, wewe na mimi pia tunaweza kutengwa mbali na dhambi, tuishi utakatifu ili tuwe kwa ajili ya Mungu. Utakatifu ni kama uhai kwa mwanadamu au kwenye mti au kwenye mmea wao wote. Kwa sababu tukichukua picha ya mmea hauwezi kustawi, hauwezi kuwa wa kijani, hauwezi kuzaa matunda na kutoa maua na kisha kuzaa matunda kama huu mti hauna uhai. Na uhai tunaozungumzia ni hali ya utakatifu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetafakari kwa namna ambavyo Mungu amenipa kutafakari kwamba utakatifu ni hali ya uhai ndani Kufa. Maana kama mtu haishi utakatifu, maana yake ni nini? Anaishi kwenye dhambi, anaishi kwenye uovu, anaishi kwenye uharibifu, anaishi mahali ambapo sio patakatifu, anaishi kinyume na utakatifu. Na maandiko yanasema kwenye Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti, lakini karama ya Mungu ni nini? Ni uzima. Hiyo karama ya Mungu maana yake ni nini? Ni hali ya uungu, ya utakatifu ndani ya mtu. Hiyo karama ikikaa ndani ya huyo mtu ya utakatifu inazalisha uzima, na uzima wake tu sio tu wakati huu, wa sasa na baadaye. Mwana wa Mungu uliye mdogo kwa umri, uliye mdogo kwa cheo, uliye mdogo kwa uchumi, uliye mdogo kwa namna yote, na hata wewe uliye mkubwa kwa namna yoyote, ili tutengeneze uhai wa sasa na uhai wa baadaye, tunapaswa kuishi kwenye utakatifu. Maana Mungu wetu ni mtakatifu, nasi tumetengwa ili kuishi utakatifu wa Mungu. Haujatengwa alafu uwe mguu ndani mguu nje. Umetengwa ili uingie madhima, vijana wanasema uingie moja kwa moja katika kuishi utakatifu. Umetengwa, umewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, utakatifu naweza kusema una sifa zake. Amen? Una sifa zake. Lakini utakatifu hatuupati kwa fedha. Amen? Tunapewa na Mungu, anatutenga, anatutenga, anatutenga. Na baada ya kututenga anatarajia, au tunapata jukumu baada ya kutengwa na Mungu, kutolewa kwenye giza na kuingizwa kwenye nuru, kwenye ufalme wake wa nuru, kwenye mahali pa utakatifu. Tunapewa jukumu ambalo mwanadamu halijazungumzwa tu katika namna, lakini katika namna ya kutafakari tunapewa jukumu la kuishi huo utakatifu. Lo, Mwanzo 12, Mwanzo 12, tuanze na hapo kwanza. Mimi nimetafakari hapa, sijui kama na wewe, ni andiko ambalo tumelizoea, tumelisoma sana kwa habari ya huyu mtu, lakini mimi nimetafakari vitu ambavyo vimenipa kujipa kichwa cha ujumbe, nguvu ya utakatifu kwa mtakatifu. Anasema hivi, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukukuza na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa na maandiko mengi, lakini haya machache natamani tupate muda wa kuyatafakari kidogo kidogo kwa muda huu tuliokuwa nao. Tumesema hivi, mtakatifu ni mtu anayetengwa. Tunamwona Abraham anatengwa, anatolewa kwenye nchi aliyoizoea, anatolewa kwenye kabila alilolizoea, anatolewa kwenye ukoo na familia ambayo amekuzwa katika hiyo na kulelewa katika hiyo. Mungu anamwambia mpaka nchi nitakayokuambia. Maana yake ni nini? Hii ni nchi Ina sifa za kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii nchi maana yake nini? Hii nchi ukisoma huko mbele ndio ile nchi inayosema kwamba ni nchi njema, kisha pana, nchi iliyojaa maziwa na asali. Ni nchi ya Mkanaani. Lakini kwa nini Mungu anampeleka? Kwa sababu Mungu ameona kwamba katika nchi hii ambayo Abrahamu anaishi, katika mazingira haya ambayo Abrahamu anaishi, siwezi kuwa na shirika naye, na kama siwezi kuwa na shirika naye, siwezi kuachilia utakatifu wangu ndani yake, na huo utakatifu ukaweza kuleta kuzaa matunda au kuonyesha nguvu ya huo utakatifu. Ili awe wa kwangu, nimfanye kuwa mtakatifu, nimtenge, na baada ya kumtenga Abrahamu awe na jukumu la kuendelea kujisafisha ili azidi kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini mwana wa Mungu, neno linasema hivi, akatoka, ambiwa atoke yeye. Asema mstari wa pili, nami mstari ule wa kwanza asema uende mpaka nchi itakayokuonyesha, mpaka nchi itakayokuonyesha. Wewe na mimi tumetolewa kwenye maisha ambayo kila mmoja akisema ahadisie maisha ya huko nyuma, maisha ya kwenye ukoo wake, maisha aliyoyaishi. Mmoja akaima akasema tulikuwa walevi kuliko wewe, lakini Bwana akatuokoa. Akasema tulikuwa wazinzi kuliko wewe, tulikuwa wachawi, lakini Mungu ametutoa huko, ametuleta kwenye himaya yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, nini nataka nizungumze asubuhi ya leo? Haitoshi tu kutengwa. Unalo jukumu, ninalo jukumu la kuishi huo utakatifu, la kutembea kwenye huo utakatifu, la kukaa kwenye huo utakatifu. Baada ya kutengwa, utakatifu unatengenezwa na wewe. Haumsubirii mjomba wala mchungaji, haumsubirii baba wala baba mdogo. Utakatifu unatengenezwa na mtu mwenyewe baada ya kutengwa, akijitambua kwamba mimi nimetengwa kwa ajili ya Mungu, niishi utakatifu, anaanza kujitengeneza. Kwa nini anajitengeneza? Kwa nini anajitengeneza? Tamani kuona nguvu ya huo utakatifu ni nini, matokeo yake ni yapi? Niliishi kwenye ulevi, matokeo yake nimeona nimeanguka barabarani, nimetembea na yumba yumba, nimetukanwa. Hayo ni matokeo ya ulevi, ni matokeo ya dhambi. Nimeishi kwenye zinaa, nimeishi kwenye uasherati, nimeona nikipigwa ngumi na waume za wake za watu, nimeona nikipigwa ngumi na wanawake za watu. Nimeacha hayo, nimekuja kwa Yesu, nikae kwenye utakatifu ili nipate kuona matunda ya huo utakatifu. Baada ya kutengwa na Mungu, ni jukumu lako, ni jukumu langu kujitengeneza kuishi kwenye huo utakatifu ili uweze kuona nguvu ya huo utakatifu kwenye maisha yako, ili uweze kuona matokeo ya utakatifu. Hello. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu, na inawezekana kwa sababu ni neno gumu, tunazungumzia utakatifu, inawezekana usinielewe sana, lakini naomba Mungu akueleweshe sana. Haleluya. Natamani Mungu akueleweshe sana kwa habari ya kuishi kwenye utakatifu, kutembea kwenye utakatifu, kukaa kwenye utakatifu, ili upate kuona matunda ya huo utakatifu. Utakatifu ni uhai. Utakatifu ni neema kutoka kwa Mungu ambaye huachilia ndani yetu ili kwamba tuweze kuishi sawa na mapenzi yake. Utakatifu ni sawa na uhai ndani ya mti au ama mwanadamu.
Mungu humtenga mtu na kumweka kuwa mtakatifu na kumwekea utakatifu ndani yake, bali mtu huyo ana jukumu la kufanya utakatifu huo udumu. Nina jukumu, una jukumu la kufanya huo utakatifu udumu. Kama uliona matokeo ya ulevi, tamani kuona matokeo ya utakatifu. Kama unayajua vizuri matokeo ya dhambi ambazo uliziishi huko nyuma kabla ya kuokoka, unayajua hayo matokeo yake. Hizi Mungu amekutenga, amekuchagua, amekuita, si kwa sababu ya fedha uliyokuwa nayo, si kwa sababu ya vile una jina kubwa kuliko wengine wote. Alitamani tu, alikuona kwamba wewe unafaa. Tamani kuishi kwenye huo utakatifu ili uweze kuona matokeo au nguvu ya huo utakatifu. Ibrahimu anachaguliwa na Mungu, anapata neema, na baada ya kupata neema anatolewa. Maana yake ni nini? Anatolewa gizani, anapelekwa kwenye nuru. Lakini tunaona kosa la kwanza Ibrahimu analifanya. Tusome hiyo hiyo mstari wa 4. Mstari wa 4. Tuachane kwanza na hayo matokeo hapo. Twende mstari wa 4. Anasema basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Bwana Yesu asifiwe. Lutu akaenda pamoja naye. Abrahamu anaambiwa toka wewe kati ya jamaa zako na nyumba baba yako, kwenye nchi yako, toka wewe tu. Elewa hiyo sentensi, mwana wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili iliyopita tulizungumza kwa habari ya misingi na nini, ni kama tuna nini, lakini hebu twende tuone vile Mungu atakavyozidi kusema na sisi. Mimi nazungumza kwa habari ya utakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu anaambiwa toka wewe tu kwenye nyumba baba yako, kwenye nchi. Yeye peke yake na mke wake ambaye ndio mwili wake. Hawa ni mwili mmoja kwa sababu ni mke na mume. Atoke yeye na mke wake tu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukizungumza kwa habari ya utakatifu, wakati Mungu anatutafuta na kututenga tuwe watakatifu na amewekeza utakatifu ndani yetu, yuko adui ambaye anatafuta namna za kutufarakanisha sisi na Mungu na kuuondoa huo utakatifu kwa kutumia asili zetu, kutumia maisha yetu ya nyuma, kutumia DNA ya kwetu ya ardhi, kutumia DNA ya kwetu ya ukoo, kutumia DNA ya kwetu ya familia, kutumia DNA ya kwetu ya kabila. Adui anapenyeza penyeza, anasema da, hey, aka kabila fulani aka wao wana asili ya uongo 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 uongo. Sasa kameokoka sawa, lakini asili yao ni uongo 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 uongo. Sasa ili mfarakanishe na Mungu wake, nadumbukia napenyea hapa hapa kwenye uongo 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 uongo. Kwa hiyo mtu ameshindwa kuishi kwenye utakatifu kwa sababu tu ya uongo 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 uongo. Adui amemfarakanisha na Mungu kwa kupitia athiri yake au udhaifu wa koo yake au kabila lake, amemtoa kwenye reli na Mungu.
Kanisani nakuja, sadaka natoa, lakini kuna kaelementi fulani hivi kanifanya mimi nisiutengeneze utakatifu wangu nikawa mtakatifu ili nikapata matunda ya utakatifu. Kuna kakabila fulani hivi bwana, yani kenyewe yani zinaa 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 uasherati zinaa, yani wanasifiwa kweli kweli. Kameokoka sawa, sina shida na wokovu wake, Mungu amemtenga sawa, lakini mimi natafuta, napenyeza penyeza, naangalia kwenye asili, kwenye misingi, kwenye DNA yake, kule kuna kumezaliwa dhambi dhambi. Hawa watu ni watu wa kuishi kwenye dhambi dhambi, ni watu ambao yani hawatulii, hawajatulia. Napenyeza hapo hapo ili kumfarakanisha na Mungu, ili nimtenge mbali na utakatifu, asione matunda ya utakatifu. Koo yao ni walevi. Ameokoka sawa, lakini asili yao hawa ni walevi. Na huyu mtu hajashughulikia kwa habari ya ulevi, hajashughulikia kwa habari ya uzinzi, hajashughulikia kwa habari ya uasherati, kwa habari ya uongo, hajashughulikia. Hayajinasua kwenye hizo madhabahu, kwenye hiyo misingi. Abrahamu anaambiwa toka wewe, toka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni hali gani ambayo inakufanya usiishi kwenye utakatifu. Ni tabia gani ambayo inaondoa sifa ya Mungu ya utakatifu kwenye maisha yako? Mimi sijui, lakini Mungu anazungumza kwa habari ya nguvu ya utakatifu kwa mtakatifu. Tukiwa katika maisha ya utakatifu, kuna matokeo ya huo utakatifu kwenye maisha yetu. Binti, kijana wa kiume, ukiishi kwenye utakatifu, kuna matunda ya kuishi utakatifu. Usiniambie mchungaji niombee, unajua nataka kuolewa, mchungaji muona siku zinaenda, lakini tafakari maisha yako yapoje, yana utakatifu? Kijana wa kiume, mchungaji unajua nimechelewa kuoa, mbona kila nikichumbia sikubariki na nini na nini. Maisha yako yanafananiana na kile unachokitaka. Mama, baba, mjue mchungaji, mtumishi wa Mungu, huku ndani hakueleweki, mbona ngumi, mbona vurugu? Je, huko ndani mna uishi utakatifu? Hello. Haleluya. Utakatifu umebeba sifa ya tunda la Roho: amani, upendo, furaha, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole, kiasi. Yani hapo ndio ndio kumevaliwa, hiyo ndio sifa ya utakatifu. Hayo ndio matokeo au ndio matunda. Unataka kuyaona hayo, umeishi kwenye utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mwana wa Mungu. Sijui kama umenielewa. Sijui kama kuna kitu unakipata. Ninaamini kwamba kuna mtu mmoja Mungu anazungumza naye. Kuna binti mmoja Mungu anazungumza naye. Kuna kijana kimoja wa kiume wa Mungu anazungumza naye. Mama na baba mmoja Mungu anazungumza naye kwa habari ya utakatifu. Unatamani kupata matunda ya utakatifu, lakini hauishi utakatifu. Mwana wa Mungu, usijicheleweshe. Usijicheleweshe. Watoto wa Shalom, tusijicheleweshe. Mstari wa 4 anasema Lutu akaenda naye. Ukisoma huo mstari wa 12, huo mlango wa 12, ni kama Mungu alinyamaza. Mpaka mlango wa 13 ni kama Mungu amenyamaza. Alikuwa anasema naye. Lakini katika kutafakari kwa kawaida najiuliza, mimi kama Abraham nimeenda kwenye ile nchi ambayo Mungu amenionyesha, nimefika, ambayo ni nchi takatifu ya Mungu, lakini mbona sioni matokeo? Mbona sioni matunda ya hii nchi niliyoijia? Mbona sioni faida ya kuja huku kuwaacha ndugu zangu nikaja, mbona sioni faida?
Lakini alikuwa haoni nguvu ya utakatifu, nguvu ya kutengwa kwake, nguvu ya kuitwa kwake, kwa sababu alikuwa na Lutu. Wewe una nini umebaki nacho moyoni mwako kwenye maisha yako na kufanya usione matokeo ya kiungu ndani yako? Ni misingi gani? Ni roho gani zinazotokana na DNA yako ambayo imeshikilia maisha yako inakufanya usiishi utakatifu na usione nguvu ya utakatifu? Mwanzo 13 mstari wa 14. Alafu tutarudi huko tuone matokeo au nguvu ya huo utakatifu. Lakini hapa pia tutaona nguvu ya utakatifu. Anasema hivi, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu. Alipokwisha kufanyaje? Kutengana na nani? Twende kidogo pamoja kama darasa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokwisha kutengana na Lutu, maana yake ni nini? Abrahamu alikuwa bado hajakamilika kwenye ukamilifu, kwenye utakatifu, kwenye maisha ya utakatifu. Abrahamu alikuwa bado hajakamilika. Ndipo Mungu anamwambia sasa, sikiliza, matokeo yake, ile nguvu ya kile unachokiishi sasa hivi, pale unapoishi nguvu yake ni hii. Ehe. Akamwambia inua macho yako, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapa ulipo uende kaskazini na uende upande wa kaskazini na wa upande wa kusini na wa upande wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote ulionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabiwa. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, na maana nakupa wewe nchi hii. Basi Abrahamu akajongea akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko. Nguvu ya kutengwa kwake, nguvu ya utakatifu inaanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba yale niliyokuambia siku ile nilivyokutenga kwamba nitakubariki nawe utakuwa baraka na nitakupa nchi na uzao wako ataimiliki. Yale yalikuwa matokeo, ile ilikuwa nguvu ya kuishi utakatifu, nguvu ya kuishi pamoja na Mungu. Lakini Ibrahimu alikuwa na kadoa kadogo. Sema kadoa kadogo. Yawezekana na wewe au mimi tuna kadoa kadogo. Kadoa kadogo tunako. Ndio maana hatuoni nguvu, hatuoni matokeo ya kuishi utakatifu. Kwa sababu tuna mahali ambapo bado hatujakamilika kwenye kuishi utakatifu. Mwanaume akipita yule, akipita mwanamke yule yuko, yule yuko. Binti naye ametoka huko ndani ako vizuri sana, lakini huko ndani kuna kadoa kadogo kanakomsumbua. Hao kadoa kanaokusumbua, hao kadoa kanaokusumbua kadogo, hao karutu kadogo kanakufanya usiishi kwenye utakatifu ili uweze kuona matunda au nguvu ya utakatifu. Mwana wa Mungu, tamani kuachana nako leo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana haupendi, unakachukia, lakini kuna nguvu inayokushikilia kukuvuta kwenye hiko. Yawezekana ni nguvu ya asili ya ukoo wako, ni nguvu ya asili ya kabila lako, ni nguvu ya asili ya jamii uliyoitoka, ni nguvu ya asili ya ardhi uliyoitoka. Mwana wa Mungu, usikubali leo, tengana nako hako ili ukutane na Mungu uso kwa uso. Naliwatoleaga mfano, niwaambie na mfano huu leo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nakuja Tanga nimekuja peke yangu. Mke wangu alikuwa Dodoma, wilaya moja ya Chemba karibu na Kondoa. Nikajua kwamba tukija kuomba ajira serikalini tutaandika mkoa tunaowataka. Mkoa ambao mimi sasa nimekuja Tanga ni mkoa wa Tanga. Na tumeweka kweli mkoa wetu wa kwanza, wakati tunajaza maombi ya kuomba ajira huko serikalini, mkoa wetu wa kwanza ni Tanga. Anapata kazi, anaambiwa Njombe, hapo Njombe yenyewe ni ndani huko mwisho. Yaani uende Njombe afu ukiingia huko Njombe uingie ukaribie na Morogoro. Ndani vijijini. Omba, omba na wewe. Omba. Ukienda kwenye halmashauri huku nafasi Tanga ipo, ukienda kule kwambia hatumtoi mtu hapa. Hatumtoi mtu, hatumtoi mtu. Na kutolea mfano ili na wewe mwenyewe ujitafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja wakati natembea natoka nyumbani, nimefika kanisani hapa, naenda zangu Ikulu, Hallelujah House, natembea kwa miguu. Lakini moyoni mwangu kunaendelea kuwiwa. Yaani hapo naenda kumshirikisha baba na mama, hivi baba anafanyeje? Yule binti yenu aje huku inakuaje? Na kuna watu ambao tayari nishasemezana nao tunaomba. Na wengine tayari nishawasumbua, wameenda mahali na mahali na mahali na mahali, lakini wapi? Kila unayemfuata wanaambia subiri kidogo, subiri, unajua huyu mtu fulani huyu hayupo hapa, huyu. Nikajiuliza njiani ni nini hiki? Nikapewa kutafakari. Babu yako ameoa mitala wake watatu na nusu. Babako ameoa mitala wake wawili na nusu. Hivi unadhania wewe utabaki salama? Sauti inaniambia pambana na roho ya mitala, inakutafuta, inakutafuna. Ndio maana imekutenga mbali na mwenzako. Mwana wa Mungu, nikaingia kwenye kupambana kuiondoa roho ya nini? Ya mitala. Nilipojipa muda wa kupambana na hiyo roho ya mitala, hizo siku nilizopeana na Mungu wangu, baada ya hapo njia ilikuwa nyepesi sana. Ndani ya mwezi huu mmoja, bila kutoa hata shilingi huku kwenye nini? Kwenye mfuko, mke amekuja. Kwa hiyo wakati mwingine kuna viathiri ambavyo tumekaa navyo vinatusukuma kwenye kuishi kwenye maisha ya dhambi, sio utakatifu. Tunakosa kuona matunda ya utakatifu. Ni kadoa gani unako mwana wa Mungu kamekufanya usiishi kwenye utakatifu na hauoni matunda ya utakatifu, hauoni nguvu ya utakatifu? Binti, kijana wa kiume, hauoni matunda ya utakatifu. Kuna kadoa unako, tamani kuachana nako. Kuna katabia unako, achana nako mwana wa Mungu hako, jitenge nacho, kikatae, ingia kwenye kuvunja hiyo misingi iliyokushikilia, inayokufanya ufarakane na Mungu wako, inayokufanya usiishi kwenye utakatifu. Abraham anakuja kuisikia sauti ya Mungu ikimpa maelekezo tena na kumpa kumiliki nchi baada ya kutengana na Lutu. Ndipo anaona matunda ya kuishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuishi utakatifu ni kuishi na Mungu. Haleluya. Yaani unapoishi utakatifu unaishi karibu na Mungu.
Unakuwa na uwezo wa kumwelezea mahitaji yako, unakuwa na uwezo wa kumweleza shida yako, unakuwa na uwezo wa kumweleza haja ya moyo wako, unakuwa karibu naye. Lakini ukiishi kinyume na mapenzi ya Mungu. Maneno machache ya kumalizia. Zaburi ya 77 mstari wa 10. Lakini hiyo Warumi 6:23 tushaisoma. Alafu Wakorinto wa pili 7:1. Wakorinto wa pili 7:1. Wakorinto ya 77:13. Warumi 6:23. Alafu Wakorinto wa pili 7:1. Wakorinto wa pili 7:1 anasema hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tuachane. Wakorinto wa pili 1 asema basi, Wakorinto wa pili, sorry, Wakorinto wa pili, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo. Ahadi zipi? Ahadi hizo maana yake tunapoishi kwenye utakatifu kuna ahadi tulizoahidiwa. Tunapokaa kwenye utakatifu kuna ahadi, kuna matokeo, kuna nguvu ya huo utakatifu hizo. Na tujitakase nafsi zetu. Mstari ule ule wa kwanza tafadhali. Na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Bwana, kumcha Mungu. Mwana wa Mungu, jitakase ili ahadi zionekane kwako, ili ahadi za Mungu zitimie kwako, ili ahadi za Mungu za baraka na kuinuliwa na kuponywa na kuhuishwa na kupiganiwa na Bwana zitimie kwenye maisha yako. Jitakase mwili na roho, timiza kuishi utakatifu katika kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumalizie na Warumi 12, Ebrania 12, Ebrania 12 mstari wa 10 hadi wa 12, wa 14. Ebrania 12 tunamalizia hapo. Mwana wa Mungu, wewe kwa wakati wako na kwa muda wako tafakari sana haya maneno tuliyojifunza leo. Natamani sana kuona nguvu ya utakatifu kwenye maisha yako. Waebrania anasema hivi 10, maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vyema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu. Sorry. Mstari wa 10, ni hakika, maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vyema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake haikuonekana kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia ya kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuna watu wamefurahi kwenye maisha hayo ya uovu, lakini Mungu yeye kwake ilikuwa huzuni na chukizo. Anatamani tuishi kwenye utakatifu. Anasema aliye kiwete ni afadhali aponywe. Miguu ya kiwete inabidi iponywe. Maana yake ni nini? Afadhali mtu ambaye anapita kwenye upotevu. Haleluya. Ukisoma hayo maandiko ukatafakari vizuri, yanakurudisha kwenye kutafakari maisha ya mtu ambaye ameishi kwenye uovu na uharibifu. Ni afadhali aishi kwenye maisha ya utakatifu, ampendeze Bwana kwenye maisha ya utakatifu, ataona matunda yaliyo mazuri. Mwana wa Mungu, leo ni asubuhi njema, ni asubuhi ya baraka, ni asubuhi ya ushindi. Neno hili Mungu ameweka kifuani mwangu na moyoni mwangu, niseme nawe kwa habari ya nguvu ya utakatifu kwako wewe mtakatifu. Yawezekana kuna mahali ambapo unaishi, kuna tabia ambayo unaishi haipo sawasawa na mapenzi ya Mungu, haikufanyi uwe mtakatifu, haikufanyi uishi utakatifu. Ni kazi yako, ni jukumu lako, ni jukumu langu, ni kazi yangu kutafuta utakatifu, kuishi kwenye utakatifu, ili tumpendeze Mungu, tupate kuona nguvu ya utakatifu au matunda ya utakatifu. Wakati tunapokwenda kumwabudu Mungu kwa muda mfupi huu, leo sitakuita hapa mbele. Nitakayemuita hapa mbele ni yule ambaye anatamani kumkiri Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake, na yule ambaye anasema niko radhi, niko tayari kutengeneza na Bwana. Kwenye udhaifu huo ambao unakufanya utenganishwe na Mungu, ufarakae na Mungu. Watumishi wa Mungu tuko hapa, tamani kutengeneza na Mungu, tamani kutoka kwenye hiyo misingi inayokuelemea, hiyo dhambi na uovu unaokuzinga kwa wepesi, tamani kutengana nayo. Huyo Lutu anayekuzuia usisikie sauti ya Mungu, usizione ahadi za Bwana. Huyo Lutu anayekuzuia usione ahadi za Mungu zikitimia kwako, nguvu ya utakatifu itimie kwako. Tamani kutengana na huyo Lutu asubuhi ya leo. Oh. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Wewe ambaye unatamani kumkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na unatamani kutengeneza na Mungu, tunapoabudu unaweza kusonga mbele. Yawezekana uko hapa na umeingia humu hemani mwa Bwana haujaokoka, na yawezekana una wokovu wa kulisi kutoka baba na mama, haujamkiri Kristo kwa kinywa chako wewe mwenyewe, unaishi kwa sababu baba na mama wameokoka. Ni nafasi yako kumkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi kwenye maisha yako. Wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba ni kuabudu, na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu, e Yesu, wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, Likama maseboriba wa kuabudu eremenema niliniumba ni kuabudu na kuabudu Bwana na kuabudu Mungu wangu na kuabudu yeye wastahili, wastahili Bwana sifa,
Sifa moyo
oh, kuabudu
kuabudu, uliniumba ni
na kuabudu Bwana, oh, na kuabudu budu Mungu wa abudu, oh, oh, na kuabudu, na kuabudu Mungu wa na kuabudu
kwa Yesu.
Yesu. Unaweza kufumba macho yako na ukanyosha mikono yako juu, ukaona kwamba unamwabudu Mungu aliye kwa sababu alikuumba umwabudu yeye, na hapo ndipo alipokuchagua ili uwe mtoto wake. Si kwa fedha ulizokuwa nazo, wala si kwa dhahabu ulizokuwa nazo, ili uliokuwa nazo, lakini yeye alikuchagua, alikuweka wakfu, alikutenga ili uishi utakatifu. Yawezekana huko ambaye bado haujamkiri Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, njoo. Na wewe ambaye unatamani kutengeneza na Mungu asubuhi ya leo, kijana wa kiume, kijana wa kike, unayetamani kutengeneza na Mungu asubuhi ya leo, njoo. Umtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu Bwana, umtakatifu Bwana, mtakatifu Jehova, umtakatifu Bwana, Yawe, umtakatifu, takatifu, umtakatifu Bwana, e Baba, umtakatifu we Yawe, umtakatifu Bwana, e umtakatifu Yesu, wewe mtakatifu. Rakotelemo rakamamasika yede
Mtakatifu,
keteri mana mana mtakatifu Bwana, ikomone mana mana mtakatifu, wewe mtakatifu Bwana, umtakatifu, umtakatifu Bwana, umtakatifu. Baba yangu na Mungu wangu, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, Kile ambacho umesema nami nimekisema kwa kanisa lako Baba, ni kazi yako na Roho Mtakatifu sasa, e Bwana, kukifikisha kwa uweledi kwa wote, wa kike na wa kiume, wapate muda wa kutafakari na kujikagua na kujichunguza ili kuishi utakatifu, tupate kuona matunda na nguvu ya utakatifu kwenye maisha yetu. Nakusihi Mungu Baba, nakusihi Mungu Mwana, nakusihi Mungu Mtakatifu, tujapo mbele za uso wako e Bwana kutengeneza nawe, tukubali Yesu, tukubali Bwana. Katika jina la Yesu mwenye nguvu na uweza nimeomba, ni kwa Yesu Kristo Mwokozi, amen.